Jioni leo, kwa sababu wewe ni mwaminifu kweli, umetupea uhai na uzima mpaka tukafika katika redio hii. Watangazaji wa mji huu tuwakabidhi mkononi mwako. Wasikilizaji wote wa hapa karibuni na walio mbali wafikishe salama, wanaosafiri wafika nyumbani wasikize, Baba wafika salama. Na injili ya leo ambayo itaweza kuwaguza, iweze kuwaguza na walete miguuni pako Mungu wetu. Hebu tusaidie hata tutakapomaliza, tuomba ni kwa Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Asante. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana, tunashukuru kwa kuwa Mungu wetu ni mwema, ametupenda, ametuumba, ametukomboa, ametupa uhai, ametupa Injili. Jina lake lihimidiwe sana.
Amen.
Tunawasalimu wasikilizaji wetu mahali popote mlipo, wale ambayo mmetungojea kwa hamu, lakini sasa hitilafu zikawa zimejitokeza. Kwa hivyo tunashukuru kwa kuwa Mungu hakutaka hamu yenu iambulie patupu. Ndio maana tunaonekana hapa tukiwa salama. Tunashukuru sana hata kwa wale ambayo wanatuma SMS zao wakitujulisha kwamba wametufuata. Tunashukuru redio, hawa mawakala wa redio ambayo wametuwezesha kwa kutuunganisha na wasikilizaji wetu walio mbali na karibu. Mungu awabariki sana. Kwa hivi sasa juzi tulikuwa na topic ambayo ilikuwa inatuambia dalili za kuwatambua manabii wa uongo au walimu wa uongo. Nafikiri kwamba kwa sababu hakuna haraka, lazima turudi somo letu. Tutalirudia kwa sababu kumbe taarifa huwa inakuwa nzuri wakati watu wameirudia tena. Inaporudishwa watu waweze kusikiliza. Tuliweza kusoma kitabu cha Yohana sura yake ni ya 9 mstari wake ni wa 39. Tutasoma maandiko yanasemaje. Nini wasikilizaji wetu waelewe kwamba nini maana ya injili ya matengenezo inapohubiriwa hapa kwenye redio, hata vitabu tunagawa, wengine tunaweza kuambia kwamba hata tuko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya somo tutaweza kuwapa link zetu ili muweze kuwa mnasikiliza mahubiri yetu. Kwa hivi msomaji ataweza kusoma kwa nini tunahubiri injili, lakini topic ni ile ambayo inatuambia kwamba dalili za kuwatambua manabii wa uongo.
Yohana.
Dalili hizo ndizo tutaweza kuongea.
Asante, ni Yohana 9.
38 uendelee hadi mwisho.
Kitabu ni cha Yohana 38, 9:38 inasema hivi.
Nasemaje?
Inasema hivi, akasema na mimi ndarudia, akasema naamini Bwana, akamsujudia Yesu.
Akasema,
Akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
Akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
ili wao wasioona waone,
ili wao wasioona ndio waone,
nao wanaoona wawe vipofu.
na wale wanaoona wawe vipofu.
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye
Baadhi ya Mafarisayo wale waliokuwa hapo pamoja na Yesu wakasikia hayo Yesu amesema.
wakasikia hayo
Amesemaje? Nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wale walio vipofu waone.
waone.
Wale, yani ni kwamba shabaha ya Injili ni kwamba inakuja kuwafungua macho wale ambayo wamepofushwa muda mrefu, lakini sio vipofu wale ambayo hawaoni kwa mwili, ni wale ambayo wamepofushwa kiroho.
Ni kweli. Naye wakasikia hayo wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
Wakasikia hayo wakamwambia, yani na sisi ni vipofu?
Yesu akawaambia, kama mungekuwa vipofu
Yesu akawaambia, kama mungekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona,
msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa.
dhambi yenu inakaa. Haleluya!
Amen.
Ni kwamba watu, Yesu akawaambia mambo mawili. Yesu amekuja kuwaponya Wale ambayo walikuwa na haja ya kupona. Wale ambayo hawakuwa na nia ya kuweza kuwa na daktari hawakuweza kuona umuhimu wa kuja kwa Kristo Yesu. Lakini wale ambayo wametatizwa muda mrefu, wale ndio wameweza kupata uponyaji kutoka kwa Yesu, na wale ndio Yesu amesema nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona wafanyeje?
Waone
Waone, na hao waonao wawe vipofu.
wawe vipofu.
Na macho gani ambayo yanatakiwa kuona? Waefeso sura yake ni ya kwanza mstari wake ni wa 17 na 18. Macho gani ambayo yanataka kuona? Sura yake ni ya kwanza mstari wa 18.
Waefeso 1:18.
Ndiyo?
Maandiko matakatifu yanasema, kitabu ni cha Waefeso 1:18.
Yanasemaje? Ndiyo. Maandiko yanasema hivi.
Ndiyo.
Kwa msomaji tuweze kuzingatia mambo haya. Ni sura ile ya Waefeso mstari wa 17 na mstari wake ni wa 18. Maandiko yanasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo. Yaani macho ya mioyo yenu. Lakini sio kama wale wanasema kwamba wamepiga magoti ya roho. Kwa maana roho haina magoti, lakini moyo wenyewe wanasema macho ya mioyo yenu ndiyo itiwe nuru. Hiyo ndiyo shabaha ya habari njema, na ndiyo maana tunapokuwa mbele zenu ni kwamba maandiko yanatuambia kwamba dalili za kuwatambua manabii wa uongo. Tuliweza kuambia mambo 5, lakini leo tutaweka na ingine ya 6 kwa sababu yapo mambo mengi, lakini tutawaambia 5, halafu baadaye tutaongeza ya ngapi? Ya 6. Soma kitabu cha Mathayo sura yake ni ya kwanza. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya Mathayo sura yake ni ya 6 na mstari wake ni wa 5. Dalili za kuwatambua mstari wake ni wa 5.
6, Mathayo 6:5 inasema
Hiyo ni dalili ya kwanza ya kutambua manabii wa nini? Wa uongo, waongo, manabii wa uongo pamoja na waongo wao.
wa uongo. Inasema Mathayo 6:5, tena msalipo msiwe kama wanafiki,
Nasemaje? Inasema tena msalipo msiwe kama wanafiki.
kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Hiyo ni ishara ya ngapi? Ya kwanza.
Ya kwanza.
Ninyi mnapokuwa katika kusali, ninyi mnapokuwa katika kusali, msiwe kama wanafiki.
Ni kweli kusali
Wanafiki wao wanapokuwa katika kusali, sio bahati mbaya, wao hupenda kusali. Wakifanyaje?
wakisimama kwa masinagogi yao na kwenye pembe za njia.
Wapi? Ninapouliza wa masinagogi nasema sio hekaluni.
Ni hekalu?
Ninauliza masinagogi ni kwenye baa?
Hamna, ni kwa hekalu?
Ni hotelini?
Hapana, hekaluni.
Ni wapi? Ndiyo maana wanasema kwamba humo katika kuabudu, kwa maana hotelini sio mahali pa sala, hotelini sio pahali pa ibada, bali hotelini ni kwenye vileo na muziki.
Ni kweli.
Lakini katika sinagogi ni mahali pa sala. Yesu akalaumu, akawaambia wanafunzi wake, mkitaka kusali msiwe kama wanafiki. Nataka kwa Kiswahili kingine, mnafiki ni mtu gani, Bwana Victor?
Mnafiki ni kafiri, muongo huyo.
Muongo ambaye amedanganya watu. Ndio maana Yesu ndiye ameongea hayo. Kwa hiyo sisi watengenezaji, wahubiri wa habari njema, hatujasema hayo, ni kwa sababu tunafichua yale ambayo wasikilizaji na wale ambayo wameishi wamekuwa njia panda bila kuelewa, wadanganyaji Na wanafiki. Sasa nauliza wamama ambao wanampenda Mungu, mara wanasimama, wengine wanarukaruka, wengine wanakaa, wengine wanalala, wengine wanatembea, nao wamekuwa ni wanafiki. Naomba wachukue hiyo kadi ya kutambua kwamba sisi tunaposimama tunasimama katika hali gani na sisi ni watu gani. Haleluya.
Amen.
Ya pili, pointi ya pili inasema 6:7 inasemaje?
6:7, kitabu ni cha Mathayo 6:7, anasema, nanyi mkiwa katika kusali,
Ndiyo ya pili hiyo. Nanyi mkiwa katika kusali
msipayuka payuka kama watu wa mataifa
msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Mataifa ni watu gani?
wasio.
Nao ni wakafiri, wapagani ambao hawana dini, ambao hawamjue Mungu.
Ni kweli. Yes. Ni kweli.
Kwa sababu gani wale mataifa?
Maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Kwa sababu wao wanadhani kwamba watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Mengi.
Ninawaambia
Nani akasema, basi msifanane na hao,
nane akasemaje? Basi msifanane na hao,
maana Baba yenu anajua mnayohitaji
maana Baba yenu anajua mnayohitaji
kabla ninyi hamjamuomba.
kabla ninyi hamujamuomba.
Kweli.
Hiyo ni ishara ya ngapi?
Oh, ya pili.
Kwa hiyo sasa naam.
Kwa hivyo kumbe mchungaji, niliona mchungaji wangu mahali fulani anaomba akipita katika kona hii mpaka katika kona ile, akipiga makofi, akipiga makofi. Kumbe nilikuwa nasikia maombi ya mnafiki
Huyo ni mnafiki.
na alikuwa hajapiga magoti.
Wale wanayofanya kwa ishara hiyo, wanayofanya kwa ishara hiyo ni wale manabii wa Baali waliokuwa huko Israeli wakimtolea Baali, waliokabiliana na nabii wa Mungu nani?
Yes. Okay. Elijah.
Elija. Walitumia masaa yote ya kuomba. Kitabu cha First Kings
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ni 18
sura ya 18, unaweza kuanzia mstari wake
wa
23. Mimi niende haraka sasa.
inasema ya kwamba ni Wafalme wa Kwanza 18:23. Biblia inasema 23 ndio yanapata,
Anzia 25. Eliya akawaambia manabii wa Baali,
inasema Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja
jichaguleni ng'ombe moja.
mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi.
Manabii wa uongo wote ni wengi, wote ni wengi, ninyi ndiyo, ninyi ndiyo.
Okay, ni wengi wengi wengi.
Hakuna hata ukweli, hata nabii wa Mungu akija, manabii wa ukweli hawezi kuwa wengi kama manabii wa uongo.
Hey. Ni kweli. Mkalitie jina la Mungu wenu,
Mkaliitie jina la Mungu wenu,
wala msitie moto chini.
msitie moto chini.
Wakamtwaa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri.
Tangu hata wakasema
Wakasema, ee Baali, utusikie.
Baali, utusikilize, utusikie.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Hapakuwa na sauti, hata aliyejibu.
Nao wakararuka.
Hapana. Nao wakarukaruka,
Oh, pole. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu yaliyoifanya.
nao wakarukaruka juu ya madhabahu. Soma tena, nao
Oh, nao wakarukaruka, rukaruka, rukaruka ya manabii wa uongo wakarukaruka juu.
waka. Hiyo ni ishara ya nini? Manabii wakafanyaje? Kurukaruka juu ya madhabahu walioyafanya.
Ni kweli. 27 akasema, ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza na au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe.
Ikawa wakati wa adhuhuri. Dhihaka. Akasemaje? Mwiteni kwa sauti kuu, maana Mungu huyo labda anazungumza, wao na shughuli, au amesafiri, au labda amelala. Mungu wao.
Wa.
Endelea.
Wakapiga kelele,
Wakapiga kelele kama kawaida wanavyofanya hekaluni, wakajikatakata na visu na vyembe.
wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao.
Ya
Hata damu ikachuruzika.
Manabii wa nini?
Wa uongo wa Baali.
Wa nani? Ikawa
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeingilia.
mchana huo ulipopita jioni, jioni, Ndiyo.
Ndiyo, 30 akasema
Aha, hapa sasa ishara ile ishara ambayo inaonyesha manabii wa nini?
Wa uongo wa Baali.
Wa nani? Wa Baali. Haleluya!
Amen.
Wakafanya wakarukaruka juu ya madhabahu, sauti zao zikawa zimefanyaje?
Oh,
Zimeisha. Mtu wa Mungu akawauliza, nini mbaya? Huyu Mungu wenu amesafiri au amefanyaje? Amelala, mwamsheni. Wakaanza kumwamsha wakipiga ngoma, wametumia visu, wamejikatakata. Hiyo ndio ishara. Angalia mahali ambapo panakuzunguka. Ewe msikilizaji, chukua hiyo picha ya wakati wa Eliya kwenye mlima wa Karmeli, halafu iangalie hapo bondeni mnapokuwa katika kusali. Wamama wanasali, hata nguo zinawaanguka, watoto wanalia, sauti zinakauka, wengine unakuta wanaume wameangukia, wamama wako chini ya miguu ya wachungaji. Mchungaji anakanyaga kwa kifua cha mwanamke, anakanyaga matiti yake, matako wazi, anasema wanamwabudu nani?
Mungu ni Baali
Mungu. Lakini ni ishara ya manabii wa nani?
wa Baali
Wa Baali. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
akaitengeneza.
Endelea mstari wake wa 36, anasemaje?
36 akasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
36 akasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu, ndiyo ndiyo, na Waisraeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndio Mungu
Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
wako. Amesema Bwana mara ngapi? Mara moja tu.
Mara moja tu. Ehe.
Akasemaje mara nyingine?
Oh.
Usikie Bwana, usikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu na ya kuwa wewe umewageuza mioyo ya watu.
Ehe.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka za kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Tuseme amen.
Amen.
Amen. Ameomba mara ngapi?
Oh.
Dakika ngapi? Rudi mstari wa 8, Mathayo sura yake ni ya 6 mstari wa 8.
Oh, Mathayo
Sura anasema
6 mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema
yanasemaje?
6 mstari wa 8, Biblia inasema Mathayo 6:8.
Inasemaje? Ndiyo.
Kumbe mtumishi, tumekosa mwelekeo katika maandiko matakatifu. Inasema basi msifanane na hao,
Watu msifanane na hao wanaorukaruka, maana baba yenu kabla amuji.
maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Amen.
Amen. Kumbe hamna haja kukata jasho hii.
Hapana, waliokata jasho ni wale manabii wa nani?
Ni mabali wa Baali
Wamerukaruka kwanza, wamesema tangu asubuhi, mchana wameendelea hata adhuhuri.
hata adhuhuri.
Walipokuwa katika kurukaruka, wameomba wanaume, wanawake wote wamefanyaje? Wamerukaruka, lakini hakuna jibu. Elia akawauliza, sasa nini mbaya? Mbona huyu Mungu wenu hajibu? Labda amelala au anazungumza na wageni, ama ako na shughuli, ama amefanyaje?
Ama ako na shughuli
Amesafiri, ama amelala. Kamwamshe. Watu wakajitahidi kumwamsha, lakini hakufanyaje?
hakuamka
Hakuamka. Huyu Mungu wao ana madharau, huwa hasikie wanapo hata wanamuomba, hata ukiomba machache, huyu Mungu wa manabii wa uongo hasikiagi, ana shida ya kusikia. Lakini Mungu wa mbinguni ni mara moja tu anasikia.
na anasikia.
Ndivyo Elia anasema na ndivyo aliomba, na Yesu ndivyo anasema.
Amen.
Dalili ya kuwatambua nani? Manabii wa uongo.
Manabii wa uongo
Tatu, twende ya tatu, ishara ya tatu, Mathayo 23 mstari wake wa 6 na 7.
ni kweli. Mathayo 23
Mstari wa 6 na wa 7.
Mathayo 23 mstari wa 6 na 7.
Ndiyo.
Anasema hivi.
Nasemaje?
6 anasema kwamba hupenda viti vya mbele katika karamu.
Wale manabii wa uongo wanafiki wanapenda viti vya mbele katika karamu.
Yes. Vya karamu katika Karamu. Oh, na kuketi mbele katika masinagogi.
Wanapenda Unaangalia kuna mlango ya wali. Wewe kama unapita hapo ni laana.
Yes.
Mlango ya wale. Viti Vya nani?
Vya mbele.
Vya wale. Unaona hata kuna wengine wanasongamana, lakini kuna viti ambavyo viko wazi tu. Wanasema mwenyekiti hakuja leo,
So kiti kinabaki tu.
Kinabaki tu.
Mtu anakaa kwa vumbi na kiti kiko pale.
Pale. Ni cha mwenyewe, na akija anajua ni chake.
Mpaka wanaweka hapa kamaua vizuri.
Kama mwenyekiti.
Kama mwenyekiti.
Hiyo ni ishara ya kuonyesha nini? Rudi fungu ile tusikie.
Anasema kwamba hupenda viti vya mbele katika karamu.
Mahali popote kuna karamu.
Yes.
Ukiwakalisha nyuma, Umewadharau.
Oh, ni vizuri.
Ni kwamba hata katika sherehe nyingine utafanya usiwaite. Usiwaite kwa sababu haukuwaheshimu. Lakini ukiwaita hata usipowapa chakula wala usiwape maji, wakae wapi?
lakini Mbele.
Ni wanafiki. Na wapi tena?
Na katika mbele na kuketi mbele katika masinagogi.
Yale masinagogi. Mahali wanapenda kusali wamesimama. Na ndipo wanapenda viti Dalili za kutambua nani?
vya mbele. Manabii wa uongo.
Kwani wanataka tuwaonyeshe wapi tena, tuwapeleke wapi? Au wanataka tuwapeleke huko baharini waangalie samaki? Au wanataka tuwapeleke msituni waangalie miti au wanyama? Yesu anasema turudi huko hekaluni kwa sababu ulimwengu wetu ni ulimwengu wa Kikristo.
Yes.
Na ndio maana upotevu mwingi unapatikana katika mahekalu.
Ni kweli.
Upotevu hauko mahotelini.
Mtumishi, wacha niongeze. Inasema kwamba hata wanapokuwa masokoni na kusalimiwa,
Na wanataka mambo matatu katika 1 2 3. Ya kwanza ni kuketi katika, ukiwa na karamu waandalie kiti mbele, watu wakija wawaone.
kuketi,
Ya pili ni kiti chao wapi? Katika masinagogi.
Mbele.
Ya tatu, ukiingia sokoni usimtaje tena Victor, usimtaje tena Danieli, Umtaje Reverend,
Ndio hiyo. Reverend, Padri,
Father,
mchungaji mkuu,
mchungaji mkuu na mchungaji mdogo. Hata niwaambie katika neno la Mungu hakuna mdogo wa mwingine katika kazi ya Mungu.
Ubarikiwe.
Vice President haiko katika neno kwa maana Biblia inasema wote wakajazwa nini?
la Mungu, Roho Mtakatifu.
Mimi ni mimi na wewe ni nani?
Ni mimi.
Hapana, wewe sio vice wangu. na mimi Sio vice wako.
Hapana, ni kweli.
Kama hauko ni kwamba hauko.
Ni kweli.
Kama mimi siko, Yule atakuja ni yeye.
hauko.
Sasa vice wangu anatoka wapi katika maandiko matakatifu?
Hamuna.
Wanasema huyu ni mdogo wake, alikukulia mwaka gani? Ni kitu gani ambacho kimemfanya mkubwa wako halafu na wewe ukawa mdogo wako?
Okay, ndio anasema kwamba ukiwa masokoni
Uko masokoni
unajua tukiunganisha kwamba upende vitu vya mbele katika karamu, si ni kweli?
Ndio.
Ya pili, kuketi mbele katika masinagogi. Ya tatu, na kusalimiwa masokoni. Na nne, na kuitwa na watu rabi.
Mwalimu. Mwalimu sio teacher wa shule, hapana, ni mwalimu wa kanisa. Kanisani, mama kanisa.
Na kanisa, kanisa.
mama baba Lakini Yesu akasemaje? 29 23 verse 9.
23 verse 9 inasema kwamba wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Sasa mbone watu, Yesu anasema msimwite mtu baba Na mama anatoka wapi?
duniani.
Mama kanisa anatoka wapi?
Mtumishi, tumepotoka.
Basi wewe unafikiri ni leo? Mbone Yesu anasema msimuite baba
msimuite baba, msimuite mtu baba duniani. Na ni kweli, mama akatoka wapi?
Mama na mama anatoka wapi?
Ni mapotofu haya.
Dalili za kuwatambua
Manabii wa Baali na wa uongo.
Sasa tusome wapi tena ili watu watambue ukweli? Ndio maana nasema naenda nilete ingine. Kitabu cha ya nne hiyo, naleta ya nne sasa.
Ya ine sasa.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya pili mstari wa 3 na wa 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:3 na 4 inasema
Ndiyo.
2:3 inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunazishika amri zake.
Tuna hakika kwamba tunamjua
Ndiyo ishara ya kwamba tunamjua yeye kwa sababu tumezishika zake.
yeye. Amri. Yeye asemaye nimemjua
Yeye anayesema nimemjua wala hazishike amri zake ni muongo
wala azishike amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
wala kweli.
Haimo ndani yake.
Hiyo ni ishara, kwani mtu anakuambia huyu ni nabii, amefanya ishara, ameponya wagonjwa, mito imesimama, mvua imenyesha kwa neno lake, lakini hazishike amri za nani?
Za Mungu.
Huyo wanasema ni nini?
Ni mwongo, haimo ndani mwake.
Ni muongo, wala kweli haimo ndani. Na yule ambaye hana kweli ndani yake huwezi akafundisha ukweli.
Lazima afunze uongo. Ni kweli.
Uongo ni muongo, kwa maana vinavyoujaa moyo ndivyo mdomo unafanyaje? Kinywa kinaongea. Hakuna mtu ambaye anaweza kaongea vitu ambavyo havimo katika moyo wake.
Amen.
Soma kitabu ishara nyingine.
Yes.
Ishara nyingine ni Timotheo wa kwanza.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza
Mstari wake ni wa kwanza. Tu sura ya 3 mstari wa kwanza.
sura ya 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 3:1 inasema, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu,
Ndiyo. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu, akitaka kazi,
mtu ya askofu atamani kazi njema.
atamani kazi njema,
Basi imempasa askofu
basi imempasa askofu
awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, wa mke mmoja, wa mke mmoja.
mume, simamia hapo, mke
Wamesema mume, sio wamesema mke.
au huyo ndio hausome vizuri?
Wamesema mume wa mke mmoja.
Hapana, hapana, hausome vizuri. Hiyo Biblia ni Biblia gani?
Hii ni Biblia ya King James Version ya Kiswahili. Inasema, wacha tuseme katika Kiingereza sasa.
Inasema kwa Kiingereza inasemaje? Hiyo neno mke,
Wacha tuanze kwa moja. Inasema kwamba this is a true saying.
hii ni neno la kuaminiwa.
If a man, tena wamesema hapa a man.
Mtu akitaka amani, maana yake
A man ni mwanamume. If a man desire,
akitaka, chukua hii, soma tu.
pole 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 pole.
Hakuna shida. Kwani hakuna shida.
Inasema kwamba if a man desire the office of a bishop,
Mtu akitaka hiyo ofisi ya kuwa bishop,
he desired a good work. Twende tu, akasema a bishop then must be blameless.
Na bishop
The husband,
Has
husband. Hey, wamesema the husband of one wife.
hapana. Neno tuache one wife, tuende the
The husband of one wife.
husband. Mke?
Wa mke watasema mke, wamesema tu
Hapana, mke wa watoto wengi.
wamesema mume wa mke mmoja.
Sasa nauliza,
Yes,
siku za leo watu watatambuaje upotevu na wakati wana Biblia?
ni kweli.
Wamama wengi leo, wamama wengi katika Biblia wanatuambia askofu maana yake ni mwangalizi.
Leo. Yes.
Askofu maana yake mchungaji, mzee wa kanisa.
Ni mwangalizi, ni mchungaji,
Upotevu mkubwa sana ni kumweka mwanamke wakienda Timotheo wa kwanza, unamuweka, unampa nyazifu ya kuwa nani?
awe askofu, mzee,
Mzee. Anzia mzee, elder.
elder, elder,
Kwa Kifaransa ni nini? Kwa Kiingereza mwanamke ni nini?
elder, mzee, elder, mchungaji, askofu.
Ya pili, ya tatu, ya nne, askofu. Ni neno la kuchukiza.
Abomination.
Kwa sababu Biblia inasema mtu akiwa askofu imempasa awe mume
Awe mtu wa mke mmoja.
Mume, husband.
Hapana. Husband.
Wanaposema husband, hawa wanawake ambayo wanavalia nini?
Tai kola.
Tai kola ya nini? Ya reverend.
Kola ya uchungaji, ya reverend
Yanavaa kola ya nani? Ya pastor. Hata ukimuona kwa njia, kwa sababu wamevalia ile kazi, nayo tutaisoma Mathayo, Marko hapo, wamevalia nguo za kuwatambulisha kama nao wamekuwa bishop. Maandiko matakatifu inasema awe mume wa nini?
wa mke mmoja.
Lakini kwa sababu kanisa unakuta mara kwa leo nikilala mauti, mimi John, mke wangu anachukua ile mali yangu, kwa sababu makanisa mengi ni mali za nani?
Za watu.
Sio kanisa la Mungu, bali ni mali, ni mali ya ndiye sawa sawa.
Ni kanisa la mtu. Oh, next of kin.
Kwa hiyo mimi nimekufa, mke wangu anarithi, akinchunga mtoto wangu akimaliza shule akuja afanyeje?
Yes. Ukifa anarithi. Anarithi. Anarithi.
Ashikilie. Katika kanuni za madhehebu zilizopo kwa leo katika upotevu, niliwaambia kwamba juzi tulisoma kanuni hii inaitwa
Kanuni ya wazee wa kanisa.
katika kanisa la Kiadventist SDA Church.
Church.
Samahani sana kwa kuwa labda wamerudia mara nyingi. Nitasoma hiki kitabu Conference imeamuaje 25.
25
Kanuni ya mzee hivi karibuni.
hivi karibuni. Naanzia wapi?
Hebu ngoja nisome au nisome? Ngoja nisome utausikia.
Soma, soma tu. Wasikie tu.
Ninaongea na wazee wa kanisa, wale wazee wa makanisa maelda.
Yes.
Ni kanuni yao. Kanuni ya nani?
Ya wazee wa kanisa.
Wazee gani? Sawa. Inasema hivi, kanuni ya kanisa sasa.
Ndio ya kanisa sasa.
Kanuni husema katika kazi na mpango wa kanisa, kama mchungaji hajatolewa na conference au mission, ofisi ya mzee inakuwa na cheo cha juu.
Yes.
Katika miaka hivi karibuni, kanisa lote ulimwenguni liliamua kuwa mahali ambapo mahitaji ya division imepitisha na kanisa limekubali wanawake waweze kuwa wazee wa makanisani mwao.
Pole, pole, pole.
Miaka ya hivi karibuni, wewe ulikuwa umeshazaliwa na mimi nilikuwa nimeshazaliwa, na hii kanuni ni ya mwaka, ni toleo la mwaka wa 1999.
Hivi karibuni.
94.
Hii kenye unasoma hii mchungaji, sielewi, sielewi vizuri.
Ndio hii, ndio hii.
Ni kanuni ya wazee wa kanisa la Waadventista.
Ya wa kanisa la SDA. Kwa hiyo Waadventiste nao pamoja na ule ukengeufu ambayo uko katika wale wanaoweka maaskofu, kwa maana tumesoma askofu maana yake ni nini?
Ni kweli? Ni mchungaji.
Mwangalizi. Na mzee wa kanisa ni mwangalizi. Wanawake wanasema kanuni sasa. Ngoja nisome vizuri.
Soma.
Katika miaka ya hivi karibuni, kanisa lote ulimwenguni limeamua. Nini maana ya kuamua?
Limedecide.
Limeamua,
Limeamua, limekata shauri.
limekata kuamua sio ombi.
Ni kweli. Umecommand.
Ni umecommand.
Umeamrisha.
Sio wanaposema ameamua, sio ombi na sio pendekezo. Haya mambo matatu yaeleweke. Kuamrisha, upende, utakubali.
Usipende. Kweli kabisa.
Ndio maana tunaposoma haya watu wanasema hii watu imetoka wapi? Ni Mungu amewaleta ili watu wafungue macho.
Wafungue macho. Amen, amen, amen.
Amesema kwamba imeamua kuwa mahali ambapo katika kamati ya division imepitisha na kanisa limekubali, wanawake wanaweza kuwa wazee makanisani mwao. Haleluya.
Ai, hiyo ni uchungu.
Mwanamke wanampa awe mchungaji kwa kigezo gani? Tunaposoma Timotheo wamesema awe mume.
Mtu
Soma mume, husband.
mme.
Wa mke mmoja.
Sasa huyu mwanamke kwa kanisa la Wasabato nao waweke mzee wa nini? Wa kanisa. Mwanamke ataitwa mama kanisa, anaitwa elder, anaitwa nini? Mzee. Mbona mzee ni mwanaume? Mke wako anaitwa mzee wako.
Pole kabisa. Amna,
Mzee wakisema mzee iko wapi? Mke wako atajitokeza?
si mimi. Hapana, ni mimi.
Mzee wa kanisa mwanamke.
Haiwezekani.
Eh?
Mapotofu haya.
Dalili za kuwatambua nani?
Manabii wa Baali ama manabii wa uongo.
Miaka ya hivi karibuni, kanisa limeanguka hivi karibuni. Wakati wanapopitisha mswada, wanasema wameamurisha, wameamua. Tufanyeje? Tusaidie watu kwa njia gani?
Ni kuwaambia ukweli na ukweli utaweka huru.
Sawa, tumeenda hapo sasa.
Ukweli.
Katika kitabu hiki kinatuonyesha mambo mengi.
Ni kweli.
Juzi tumesoma katika kuomba mambo ishara mengine, tumeona kwamba wengine watajitafutia faida, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya watu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ni hiki kitabu katika maombi sasa. Ile kitabu inaitwa Kanuni ya Wazee, ukurasa wa 100, au tuulize kwamba watu wanapomuomba Mungu wamuombeje? Kitabu cha Isaya
Kitabu ni cha Isaya.
45:23.
Oh, kitabu ni cha Isaya 45, Isaya 43.
43. Yeah, 45:23.
45:23.
Inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba kitabu ni cha Isaya 45:23. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa.
Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba kila goti litapigwa. Amena.
Ubarikiwe.
Kila goti litafanyaje?
Litapigwa mbele ya Mungu.
Mbele ya nani? Tuulize kanuni za kanisa.
Tuseme
Kanuni za wazee inasemaje? 154, 154.
yes.
Wanasema kupiga magoti ni hali inayokubalika wakati wa maombi.
Ni yes. Yes. Wakati wa ubarikiwe.
Wa maombi. Kupiga magoti ni hali inafanyaje?
Inakubalika.
Hata hivyo, kwa sababu maombi ni kufungua moyo kama ilivyo kwa rafiki yako. Hali ya magoti inafanyaje? Lakini sasa akasema hivi, Mungu hatazama hali ya ndani hata kuliko hali ya nje.
So
Anasema kiburi kinachotufanya, kiburi wao, kiburi kinachotufanya kuona kuwa nguo zetu ni za thamani au magoti yetu yanayo thamani yasipigwe chini mbele za Mungu, za Muumba wetu, sio na heshima, asiwe na heshima.
Ay, ay, ay.
Kiburi cha nini?
Chetu.
Kiburi cha mavazi, kiburi cha magoti.
Yeah.
Ndio maana wameona hapo, wametangulia wanasema maombi yanastahili kupigwa mbele za nani? Za Mungu. Lakini kikiburi kikiingia, basi kinatuzuia tusiweze kupiga nini?
Magoti.
Suruali zetu na magoti yetu. Ndiye anasema, lakini kiburi chetu hutufanya kupiga goti moja chini na moja isimame. Wanasema si heshima mbele za Mungu. Wakati goti moja inafanyaje na ingine inapiga magoti.
Ile inasimama, inapiga magoti.
Huku walipokuwa wakiandika hiki kitabu walikuwa wanakubali kwamba watu wafanyeje?
Wapige magoti wanaposali.
Wapige magoti. Kitabu cha Mathayo sura 23.
Mathayo
23 mstari wa kwanza hadi wa 4.
23, Mathayo ni 23, msikilizaji.
Ndiyo?
Mathayo ni 23:1 inasema kwamba kisha Yesu akawaambia makutano ya wanafunzi wake, akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Ndiyo? Inasemaje? Yesu akawaambia makutano ya wanafunzi wake, akasema, waandishi na Mafarisayo ndio hao wako kwenye kiti cha Musa.
Basi yeyote watakayomwambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao
Myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende.
msitende, maana wao hunena lakini hawatendi.
Wao wanaweza kunena, ndio maana wameandika kwa kanuni.
Oh, na ni kweli wameandika katika kanuni.
Wameandika hata ukisoma kanuni ya Kanuni za kanisa, mwongozo wa kanisa, sio hii.
Ehe. Wakani. Kuna ingine.
Kwenye ukurasa wa 200 nafikiri 22 nimenukuu, inasema maombi inafaa iwe kwa magoti, isipokuwa, wakasema isipokuwa labda watu wamebanana au kuna unyevunyevu.
Yes. Ye. Ni kweli. Haya.
Lakini hata Biblia haisemi unyevunyevu na haisemi nini mbanano.
Hamna.
Kwa nini tukubaliane sasa?
Oh.
Hapo kanisani ambao hawataki kupiga magoti wamebanana? Swali hiyo. Hapo kanisani mbona mashemasi wamewanyang'anya mfuko wa sadaka wakawapa kifagio?
Wanafagia kila siku.
Kwa nini hawakutoa yale maji humo ili watu wapate nafasi ya kupiga magoti? Hiyo ndio swali. Wakristo wanapoomba, wanapoingia kumuomba Mungu wafanyeje? Kitabu kinasema, soma Matendo ya Mitume 21 mstari wa 8. Desturi ya Wakristo
Matendo ya Mitume na 1 mstari wa 5.
20 mstari wa 5. Inasemaje?
Matendo ya Mitume 21 mstari wa 5 inasema, hata tulipotimiza siku zile,
Inasemaje? Hata tulipotimiza siku zile,
tukaondoka tukaenda zetu, na watu wote pamoja na wake zao na watoto
tukaondoka tukaenda zetu, na watu wote pamoja na wakatusindikiza
wao wakatusindikiza mpaka nje ya mji, tukapiga magoti pwani tukaomba.
mpaka nje ya mji. Tukapiga magoti pwani, tukafanyaje?
Oh, tukaomba.
Omba, rudi juu 36, 20 36, 20 36, 36,
20 Matendo ya Mitume.
20 36. Nasema
Matendo ya Mitume 20
36. Maandiko yanasema Matendo ya Mitume 20:36, maandiko yanatuonyesha kwamba Paulo anasema hivi, Matendo ya Mitume 20:36. Kwa wasomaji wetu, Paulo akasema maneno yafuatayo 36, akasema alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao. Umelipata? Wakapiga magoti pamoja na wao wakaomba. Sasa watu wa Mungu lazima waelewe kwamba kumbe kila Mkristo anapaswa apige nini?
Magoti.
Magoti, kama tumevisoma hapo. Kitabu cha Nuru kwa Kanisa ni ukurasa wa 320. Banasema kwamba mkutano unapofunguliwa kwa maombi, mkutano unapofunguliwa kwa maombi, kila goti lipigwe mbele za Mungu mtakatifu. Kila goti lipigwe mbele za Mungu Hii ni hatua ya kwamba ishara ya Wakristo.
Lipigwe mtakatifu.
Kumbe ukifika kwa watengenezaji, tunapofungua ibada zetu, lazima kila goti lifanyeje?
Lipigwe.
Lipigwe. Wanatuambia tunapokuwa katika sala ya hadharani ya watu na faragani, imetubidi kupiga magoti mbele za Mungu wetu.
Wetu.
Hiyo ni ukurasa wa 300 ya kitabu hiki 380 na 382. Tukielekea mahali ambapo tunataka kumalizia sasa, ile ukurasa inasema 300. Maombi ndiyo, anasema maombi ndiyo zoezi ya roho. Tunapokuwa katika ibada ya hadhara ama maombi ya faraga, ni fursa yetu kuinama na kupiga magoti mbele za Bwana tunapopeleka haja zetu kwake. Yesu ambaye ni kielelezo chetu alipiga magoti akaomba. Hapo ni Luka 22:41. Kuhusu wanafunzi wake imeandikwa kwamba nao pia walipiga magoti wakaomba. Hapo ni Matendo ya Mitume 9:40 na 20:36 na 21 mstari wa 5. Naye Paulo alitamka, nami nampigia Baba magoti wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo ni Waefeso sura yake ni ya 3 mstari wa 14. Katika kuungama dhambi za Israeli mbele za Mungu, Ezra alipiga magoti.
Magoti
Ndio maana Biblia inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na nini na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la nini la pembeni.
na mitume la pembeni.
Sasa watu wa Mungu, wakati malaika au watakatifu wanapompa Mungu heshima, Na utukufu na shukurani wanafanyaje? Waefeso 4:9.
Waefeso.
4:9. Waefeso 4:9. Wa Ufunuo.
Ufunuo.
Ufunuo 4:9, tunapoelekea tamati inasema hivi.
Ufunuo 4:9.
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai milele hata Na milele.
na milele.
Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa maana wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Haleluya.
Amen.
Ishara ya dalili za kuwatambua nani? Manabii wa uongo. Kwa hiyo inatubidi tuweze kutambua waongo na tutambue wa kweli, hali itupasavyo kumwomba Mungu, hali itupasavyo kuweza kuenenda katika nyumba ya nani?
wa
Ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu asiachwe njia panda, aone kwamba hii ikiwa imelaumika, sasa tuende wapi? Njia ya kumwelekea Mungu ni kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu atubariki na atuwezeshe kutambua haya na tuweze kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana atubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante mtumishi wa Mungu. Ni wakati sasa wa wasikilizaji wetu kuweza kuuliza maswali ama nyongezo ama kucomment kuhusiana na topic ama ujumbe ambao tumepata jioni hii ya leo. Tunashukuru ili uweze kupata nafasi ya kuweza kuongea pamoja nasi. Karibuni popote mlipo.
Wanapo wale baada ya kuwa tumetoka kwenye studio watakumbuka kwamba namba ni 07 43 68 68 43. 07 43 68 68 43.
07 ya pili ni 0723 092 713. 07 23 09 27 13.
Alright.